Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni katika njia ile ile ya kuhakikisha tumeweza kuwadhibiti watoto wetu. Kwa hivyo mimi sitozungumza mengi isipokuwa sababu ya sisi kuwa hapa, nafikiri mshaona hilo bango hapo, lakini zaidi kocha wetu atatuambia tuko hapa kwa minajili ya nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam ajmain. Naona kipindi cha nyuma shawahi kufanya swimming gala na watu washajua mambo ya aquatic sports. Sasa ilikuwa watoto mpaka wasubiri competition mpaka competition ndo waje, lakini sasa tumeamua tutaanzisha Aquatic Sports Academy ambayo itakuwa ni swimming training pamoja na life saving. Swimming training itakuwa hapa kila siku sasa, kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, baada ya asri mpaka saa 12, saa 12 na dakika 5 hapo tutakuwa tushamaliza inshallah. Na hii swimming training tuwatarajia vijana ambao ni miaka 15 kushuka chini, hata wale wa juu pia waje, lakini target yetu sisi ni hawa 15 kushuka chini. Hii generation hii tukipanda nayo, tupande nayo kuwe na mabadiliko huko mbele. Na wale ambao ni wakubwa wanataka wanaweza kuja training, tutawafundisha life saving, tutakuwa na certification, kutokea makazi watapata makazi, tutawasaidia kwa kila namna. Na training tumesema ni bure, lakini kuna lipa na M-Pesa pale, msishtuke, hii ni ya registration peke yake. Na kama kuna families, kuna watu binafsi wataka kuchangia, namba iko pale. Si namba yangu, haingii kwenye simu yangu, inaingia kwenye chama cha Aquatic Sports Awareness. Kwa hivyo hii program ni yetu sote jamaa. Tunahitaji usaidizi wa pesa, tunahitaji usaidizi wa fikra, tunahitaji usaidizi wa mawazo. Wazee ambao wako wakitaka kurudi mazoezi pia tuko. Mimi naanza kuvuka pia na vijana hapo. Alhamdulillah, kwanza nije wazee wengine wananiambia kuna watoto kwa hawavuki hapa, lakini wanaanza kuvuka pia na wao, wamepata ile confidence. Kwa hivyo tukionekana sisi wazee twarudi na watoto pia tutawapa moyo, kwa sababu sisi wenyewe tunatolewa hapa hapa. Allah mrehemu mzee wetu Swaleh Taib, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, anatutoa hapa hapa baharini sisi. Wote wazee wanatutoa sisi baharini hapa tukafika mpaka tulipofika. Mimi mwenyewe alhamdulillah sina haja kujieleza zaidi. Na mfano sasa kuna hii mambo ya Mheshimiwa Joho kupatiwa mambo ya blue economy. Blue economy pia inahusika na mambo ya bahari. Kwa hivyo tusubiri mvua inyeshe jamaa. Wasikae kwenye viti wakaondoka mpaka jamii isifaidike. Lazima waje wasaidie vijana na sisi twajitolea. Hakuna mtu anaitisha pesa, twajitolea fi sabilillah. Kwa hivyo twahitaji support ya makampani, twahitaji support za matajiri, twahitaji support za maskini. Support ya kila aina iko. Si lazima pesa jamaa, fikra pia ni support. Na nitampatia chairman wangu Omar Swale, pengine naye atakuwa na mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala ibadillahi salihin, amma ba'd. Kwa kweli hii fikra ni fikra nzuri sana, na sisi kama wazee tumejitolea kusukuma gurudumu la haya maendeleo mbele, kwa sababu wanaofaidika ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni familia yetu, ni community yetu. Kwa hivyo ile the least contribution ni sisi wenyewe tuweko na sisi wenyewe tuwa support, na kitu naweza kuhakikishia ma champions watatoka hapa. Tukishikana tutaleta talent, tutawatoa watoto mabarazani, tutaondosha mihadharati na tutaondosha mambo ya kukaa vibarazani na kupoteza wakati bure bure. Riadha ni katika sunna ya Mtume iliyokokotezwa na kuoga ni katika sunna kubwa iliyokokotezwa. Kwa hivyo kila anayechangia pia naye ana fungu lake fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo tuko pamoja na leo inshallah ndo tuwafungua rasmi, na inshallah tutarajia mafanikio Ya watoto wetu na community yetu kwa jumla. Shukran wa jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ulivyomsikia inshallah coach wetu Twalib alivyosema, inshallah jamaa, tunataka morali yenu na watoto ambao hawajajisajili inshallah wajisajili. Huu ndo wakati wetu jamaa kuleta watoto hapa ku practice hii swimming na tuipeleke mbele inshallah. Na sisi kama wazee wa hapa mtaani inshallah tumpatia morali kubwa sana coach wetu na Sheikh Omar chairman wetu inshallah. Inshallah wote wamakaribishwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Coach Twalib na timu yake hapa tunawashukuru sana, tunamshukuru na yeye sana na timu yake kuanzisha jambo kama hili ambalo litaleta morali kwa vijana wetu kwa mazoezi na mambo mengine. Na kitu muhimu ambazo napenda kukiangazia, kwa sababu sisi tulikuwa tuko nje, tumefanya kazi miaka mingi Dubai, na tulikuwa tukiona vijana coach wakija watafuta kazi za lifeguard, wakiulizwa experience wengine huwa hawana. Lakini sasa tukiwaanzisha watoto wetu kuwafundisha mambo kama haya kuanzia hapa, hasa wakifika kule ni kama kufanyiwa testing tu, wakitestiwa wakipita watakuwa wanapata makazi. Kwa hivyo ni jambo la maana sana, na sisi tuko pamoja kama wazee, tutaungana na nyinyi tuhakikishe watoto wetu wa Old Town na watoto wa Mombasa nzima yani waingie kwenye mambo kama haya inshallah, na Mungu atutilie taufiki inshallah. Shukran.
Mimi kwa jina naitwa Fauza Ahmed Faraj. Niko hapa kwa kupata mwaliko kutoka kwa coach mwenzangu Coach Twalib. Hili jambo limenifurahisha sana na tuko hapa kusupport. We are ready to support. Hii ni fursa kubwa sana wa vijana wamepata wakati hii, ambayo wakati za nyuma kupata mtu atokezee namna hii aseme atafundisha kwa bahari si jambo mara moja za kupatikana. Kwa hivyo sijui nisisitize vipi kuwa fuateni leadership ya coach Twalib na mtaona faida zake, because he's one and among the best coaches ambao tulikuwa nao before na he's still standing. Sawa sawa, shukran, jazakallah.
Japokuwa Coach Fauz hakujiintroduce mwenyewe, Coach Fauz pia alikuwa ni national swimming coach wa Kenya. Baada ya sisi kuondoka na yeye pia akawa kutufuata sisi, mashallah, akawa national coach. Kwa hivyo Coach Fauz pia ni national coach. Kwa hivyo jamaa, national coaches wa swimming wote wanatoka hapa hapa baharini. Wote wanatoka hapa hapa baharini. Kwa hivyo jamaa, tutumieni fursa. Tutumieni fursa inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Leo tuko hapa Fort Jesus katika jambo la kuwapa moyo vijana wetu, na vile vile katika jambo hili baada ya kuwa katika kuwapa motivation kisol, kimawazo, sasa vile vile tuko katika hapa sehemu ambayo wanakuwa vijana wanapata physical exercise. Twaomba wale wote ambao watakuwa watatutizama katika programu yetu hino, twawaomba wawe watawasupport hawa vijana wetu katika kuwapa vifaa ambapo watakuwa wasaidike katika hili zoezi la swimming. Kwa hivyo mimi sina la zaidi isipokuwa tuwape moyo vijana wetu katika kuwasave katika mambo ya madragi, time ambayo wangekuwa wako idle, sasa hivi tunawa occupy ili waepukane na kukaa bila ya kufanya kitu chochote, ili tuweze kuwahifadhi vijana wetu ambayo ndio future generation. Asanteni sana na shukran Abu Shuraim.
Afwan, afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri kama mlivyomsikia mzee wetu Babu Ali kueleza namna gani tutaweza kuwatia motisha watoto wetu kuwatoa katika hizi hanasa ambazo kwamba za kidunia na kuwapeka mahala ambapo kwamba wataweza kuingia katika maliwazo mazuri. Na hili ni mmoja, watoto kuogelea ni motisha mkubwa kwa watoto wetu ambao kwamba watatoka katika mazingira tofauti tofauti, maskani na nini, kila mahala ambapo kwamba pengine ni pabaya kwa wao, watakuwa wameepukana nao kwa sababu ya kujiunga na jambo kama hili la kuweza kuogelea katika zoezi la kuogelea. Lakini jambo kama hili vile vile lina changamoto yake. Kuna mambo mengi ambayo kama lazima yasimamiwe hapa. Kuna vifaa zatekana hapa, eh?
Kuna kila aina, kuna wenye kusimamia wataikana kwa sababu ya hawa watoto. Sasa lazima tuangalie njia gani ambao kwamba tutaweza kuwasaidia katika wale ambao kwamba wenye kusimamia jambo kama hili waweze kulisukuma gurudumu kama hili, watoto wetu waweze kufaidika na mambo ya kuoga na kutoka katika mahala ambapo kwamba pabaya, mahala ambapo kwamba pachafu, mahala ambapo kwamba yaweza kuwapoteza akili zao wakaingia mahala ambapo kwamba sipo. Tuomba basi wafadhili wote ambao kwamba wataka kujitolea katika jambo hili, kuna nyavu ambazo kwamba zitakiwa, kuna mipira ambayo kwamba yatakiwa, kila aina ya kitu, basi kila mtu ataweza kutolea kwa ule uwezo wake ambao kwa Mwenyezi Mungu, viatu ambazo kwamba miwani ambazo kwamba za kuogelea zote zinatakikana mahala kama hapa. Sasa ikiwa kuna wote waliofadhili ambao waweza kujitolea, basi tuwaomba wawasaidie watoto kama hawa, tuweze kuwasaidia waweze kuingia katika jambo kama hili, waweze kuhifadhika na mambo kila aina mambo. Nafikiri hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yote atakaye kuiona kilipo kama hii au atakaye kuisikia kilipo kama hii, basi anaye ana mchango wake wa kuweza kuchangia jambo kama hili liweze kufanikiwa kwa uzuri. Shukrani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.